Maroketi yameushambulia mji mkuu wa Ukraine Kiev wakati wa ziara ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambaye amelishtumu Baraza la Usalama la umoja huo kwa kushindwa kuzuia vita vya Ukraine au kuvimaliza. Omar Mkambara na maelezo zaidi.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amelikosoa vikali Baraza la Usalama la umoja huo kwa kushindwa kuzuia au kumaliza vita nchini Ukraine. Akizungumza katika ziara yake jijini Kiev, Antonio Guterres alikiri kuwa hicho kilikuwa ni chanzo cha kukatisha tamaa, kufadhaisha na kutia hasira. Katika mahojiano yake na BBC, Antonio Guterres alidokeza kwamba Baraza la Usalama lilikuwa ni sehemu moja tu ya shirika kubwa zaidi lililofanya kazi ya kusaidia watu nchini Ukraine.
We all know that the Security Council has been paralyzed in many situations, also in Ukraine, but the UN is not the Security Council.
Sote tunajua kuwa Baraza la Usalama limelemazwa katika hali nyingi huko Ukraine, lakini Umoja wa Mataifa si Baraza la Usalama tu, bali Umoja wa Mataifa pia ni baraza kuu.
The UN is also General Assembly, and the UN is the thousands of UN staff members of the UN, women and men that are working to support the people of Ukraine.
Lakini Umoja wa Mataifa una maelfu ya wafanyakazi huko Ukraine, wanawake na wanaume ambao wanafanya kazi kusaidia watu wa Ukraine.
The UN is much more than the room.
Umoja wa Mataifa ni zaidi ya chumba cha Baraza la Usalama.
The UN is much more than the room of the Security Council.
Katibu huyu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameongeza kwa kusema kuwa umoja huo unafanya kila uwezalo ili kuhakikisha kwamba raia waliokwama katika mji uliozingirwa wa Mariupol wanaondolewa, na akisisitiza kuwa mazungumzo yanafanyika, lakini hakutolea ufafanuzi kwa kile alichokieleza kuwa inaweza kudhoofisha uwezekano wa kufanyika kwa uokoaji huo. Makombora ya Urusi yameshambulia mji mkuu wa Ukraine Kiev wakati katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alipotembelea mji huo. Meya wa Kiev Vitali Klitschko alisema makombora hayo yaligonga sehemu ya jengo la ghorofa 25 ambako ni makazi ya watu na kusababisha kujeruhi watu kadhaa. Rais Volodymyr Zelensky alilaani shambulio hilo katika hotuba yake hivi punde kwa njia ya video.
І сьогодні одразу
Leo mara baada ya kumalizika kwa mazungumzo yetu huko Kiev, makombora ya Kirusi yalirushwa ndani ya jiji, makombora matano, na hii inaonyesha mengi kuhusu mtazamo wa ukweli wa Urusi kwa taasisi za kimataifa, kuhusu jitihada za uongozi wa Kirusi kudhalilisha Umoja wa Mataifa na kila kitu ambacho taasisi inawakilisha.
в Києві у місто полетіли російські 5. І це багато що говорить про справжнє ставлення Росії до глобальних інституцій, про намагання російського керівництва принизити все, що організація А отже, вимагає відповідної потужної реакції.
Kwa hivyo wanahitaji kuchukuliwa hatua kali.
Wakati huo huo, Rais wa Marekani Joe Biden ameliomba bunge la Marekani kutoa msaada zaidi wa dola bilioni 33 kwa ajili ya Ukraine. Akizungumza katika ikulu ya White House, Joe Biden alitaka ufadhili huo uidhinishwe kwa haraka ili fedha hizo ziweze kutumika katika misaada ya kijeshi, ikiwa ni pamoja na mizinga na silaha za kukinga ndege na nyingine zikitumika kwa ajili ya misaada ya kibinadamu na uchumi.
Ibada ya kitaifa inafanyika leo jijini Nairobi nchini Kenya kumwaga rais mstaafu hayati Mwai Kibaki aliyefariki dunia wiki iliyopita. Kibaki atazikwa kesho huko Othaya katika kaunti ya Nyeri. Mwanahabari wa BBC Roncliffe Odit yuko mjini Othaya kufuatilia maandalizi yanayoendelea na amekuwa akizungumza na baadhi ya watu katika mji huo ambao wanasimulia kumbukumbu zao za Kibaki na jinsi uongozi wake ulivyoathiri maisha yao.
Katika barabara kuu inayoelekea nyumbani kwake Othaya mjini Nyeri, Kenya, bango kubwa linaning'inia likimwonyesha Mwai Kibaki akitabasamu. Mandhari ni bendera ya taifa la Kenya. Watu wanasimama na kutazama, wengine wamesimama kwa vikundi na wanazungumza baina yao. Baada ya siku mbili mtoto wao atazikwa hapa.
Rais Kibaki wakati alikuwa kwa uongozi, vitu yake ilikuwa cheaper, hata kazi ilikuwa rahisi. Hata kama si yeye saa hii singekuwa naendesha hii bodaboda, hapana. Juu alifanya ushuru ikawa imeshuka. Lakini kwa saa hii hata vijana wale wako nyuma yetu saa hii sioni kama wataweza kujinunulia pikipiki.
Akabadilisha hii Nyeri ikakuwa mwangaza. Tunaona huyo mzee angeenda 24 years tungekuwa paradise kabisa. Hata siku ya Saturday niende mpaka huko.
Kwa nini?
Kwa vile siwezi roho yangu ikose hapo, kwa sababu vile amefanya vizuri, lazima hata mimi niende nimsike, apumzike.
Moja ya urithi wa Kibaki labda maarufu zaidi ni kuanzishwa kwa elimu ya bure ya shule za msingi. Baada tu ya kuanzishwa kwake, zaidi ya watoto milioni 1 waliletwa mara moja katika mfumo wa elimu nchini Kenya.
Nikaiwezesha wakawa wanasoma bila matatizo, sio vile leo shule leo kesho hayuko, ikawa sasa ni continuous.
Watoto wako wamesoma vizuri, wamemaliza, wamefaidika vipi kimaisha?
Wamefaidika kimaisha sababu hata kama hawakuajiriwa walijiajiri. Sasa kama huyu msichana anafanya biashara yake mwenyewe, alisoma vizuri, Akamaliza, sasa amejiajiri.
Mara baada ya kumaliza elimu yao ya msingi, ilikuwa vigumu kwa Agnes kuwapeleka watoto wake wote wawili shule ya sekondari kwa sababu sasa alitakiwa kulipa karo. Binti yake Hana alilazimika kusalia nyumbani ili kaka yake aendelee na masomo.
Sasa juu tuko na bradhangu ilibidi yeye aende kwanza, mi nikabaki primary, nikarudia class 8. Akasoma form 1, after nimemaliza class 8 nikakaa nje. Akakuwa amesoma form 1 na form 2. Akiingia form 3 ndo nikaingia form 1. Yeah.
So ulipoteza miaka kama miwili.
Hiyo ya kurudia na moja ya kukaa nje.
Sitemaya.
Nyamba ngwikirira hau.
Hadithi za urithi wa Kibaki na kile atakumbukwa nacho zinafanana katika karibu kila nyumba hapa, na kila mtu anasema atahudhuria ibada ya mazishi yake siku ya Jumamosi ili kumwaga shujaa wao.
Nam ni Ron Clifford huyo yuko kwa Othaya, kaunti ya Nyeri, kutuelezea kuhusu mazishi ya kitaifa ya hayati Mwai Kibaki. Lakini tukisonga mbele, msikilizaji, yoga imekuwa ikipata umaarufu mkubwa visiwani Zanzibar wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aida Suleimani ni mkufunzi wa yoga Zanzibar, anaamini kufanya mazoezi ya yoga mwezi huu sio tu kusaidia kufanya mwili kuwa na shughuli nyingi za kimwili, bali pia kuboresha umakini wa kutafakari. Mwandishi wa BBC Esther Namuhisa ameandaa taarifa ifuatayo.
Shusha pumzi, achia mikono yako, rudisha tena ubavuni. Alafu chukua hatua kubwa, mguu wa kushoto, njoo mguu wa kulia. Elekea mbele
Ni katika kituo cha jumuiya cha mazoezi kisiwani Zanzibar ambapo nakutana na baadhi ya wanawake wakiwa wanafanya mazoezi kwa pamoja.
chini ya mapaja, viganja chini ya mabega.
Bi Aida Abdalla Suleiman, yeye ni mwalimu wa mazoezi aina ya yoga. Anasema mazoezi ya yoga yanaweza kufanywa na kila mtu, awe mkubwa awe mdogo. Lakini kwa nini mazoezi haya yamepata umaarufu katika msimu huu wa Ramadhani hapa Zanzibar?
Mtu anapofunga anatakiwa afanye mazoezi mepesi yanayoendana na wakati ule. Kwa hiyo yoga inatoa nafasi ya mtu yoyote. Sasa ni wakati ambao tunataka kichwa kitulie haswa. Sasa ikiwa umefanya meditation, basi ukikaa kwenye msala unatulia, kwa sababu mtu anaweza kaswali. Sasa ikiwa anafanya yoga anazidi kupata ile kichwa chake kinatulia, anasikiliza ile swala, hata kama anawaza atawaza, lakini anakuwa bado akili yake iko pale kwenye swala, anajua kama.
Lakini jambo gani ambalo limewasukuma wanawake hawa kufanya mazoezi katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani?
Mazoezi ya yoga kwanza anakufanya usihisi kama umefunga ukifanya mazoezi, ukifanya yoga. Yaani unapoteza kila kitu, ile inakutoa katika ile kwamba mimi, inakutoa kwamba mimi nimefunga, sijui, unakuwa huna mawazo ya aina yoyote ile. Ushafahamu? Unakuwa unajisikia vizuri tu, usikii njaa, tuseme saumu, usikii kuchoka, usikii maumivu yoyote yale. Yaani hujisikii kitu chochote, unajiona uko sawa sawa. Asubuhi ndo kama mwezi wa Ramadhani itabidi ufanye asubuhi kwa sababu saa mchana utakuwa katika mambo ya maandalizi ya futari.
Na unapofanya yoga hutamani kula vyakula vingi. Unakula chakula size tu.